Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu mkubwa wa kupata madaktari bingwa ambao wanatoa msaada mkubwa sana wa kitabibu ndani ya mipaka ya taifa letu. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini jambo la pili ni washukuru sana nyie madaktari. Nyie madaktari ni matokeo ya intrinsic na extrinsic motivation. Mmekuwa motivated intrinsically, mmekuwa motivated extrinsically, na mpaka mwisho mkaona kuna umuhimu wa kusoma masomo yanayoelekeana na kuja kuwa madaktari, kuja kuwa wauguzi. Nyie mnakumbuka vizuri kwamba mfumo wa taaluma ya elimu yetu ya Tanzania, ukifika kidato cha tatu huwa kuna options ambazo ama unakwenda kwenye kuopti kusoma masomo kadhaa kama viunganishi vya kuja kuwa madaktari, au masomo hayo kwa hiari kutokuyasoma. Nakumbuka kwamba tulikuwa tunaweza ukachukua physics, ukachukua chemistry kwa hiari, ama usichukue masomo hayo. Kwa kitendo cha nyinyi ama kitendo cha nyinyi kuyachukua masomo hayo tena kwa hiari, ndio haya yaliyosababisha leo Mheshimiwa Rais akaona kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuwatumia zaidi wale ambao mlikwisha hiari ninyi wenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote. Kwa tuna imani kabisa kwamba mnapofanya kazi hii mtafanya kazi kwa moyo, kwa sababu ni kitu ambacho mlikwishakichagua tangu utotoni. Ni wachache sana huwa wanakuja kwenye hizi kazi zenu kwa bahati mbaya, kwa sababu ni kazi ambazo zinahusisha vitu vingi ambavyo kama una pumzi, kama una utayari, ni rahisi sana kukimbia na kuiacha hiyo kazi. Nyewe mnakumbuka kwamba mwaka jana mwezi kama wa 7 au wa 8, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa sana ambao ulikuwa unaitwa The Human Capital Forum, ambao ni wa Afrika, ambapo marais wa Afrika katika mazungumzo yao waliona kwamba in Africa we have almost everything blessed by our God. Kila kitu nacho na tumepata na Mungu mwenyewe. Lakini kilichokuja swali la pili ikawa tunaziutilize namna gani resources tulizonazo ili tuweze kutransform uchumi wa mataifa yetu. Swali ikaja kwamba no way zaidi ya kucapacitate human capital ambayo inaweza kuwa credible, lakini ambayo inaweza kuwa energetic kuweza pia kutransform uchumi wa mataifa yetu. Then after mkutano ulikuja kufanyikia hapa kwetu, na moja ya kitu walichokijadili katika kuhakikisha tunakuza human capital yetu itakayokuwa kama rasilimali muhimu katika kutrigger na kutransform uchumi wa mataifa yetu ni kwamba ni muhimu tuboreshe sekta ya afya ambayo ndio msingi mkubwa wa kupata watu wanaoweza kuwa ni resource na asset ya taifa. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, maana yake sekta ya afya na madaktari na wauguzi na watu wote ambao wanalala kwenye hiyo wizara ni watu ambao wanaibeba agenda ya Afrika ambayo ndani yake imeshikilia kinachoitwa kuwa na human capital nzuri itakayoweza kuhimili kutransform uchumi wa mataifa yetu. Na tunaposema namna hiyo, nyie mnafahamu kwamba baada ya teknolojia leo kuwa kubwa, kilichotokea ni kwamba watu sasa wanaondokana na masuala kadhaa katika mapigano ya kivita. Tumetumia sana silaha za kawaida, tumetumia sana mabomu, tumetumia sana kila kitu. Lakini leo tunakwenda kwenye biological war, ambazo hizi sasa ni vita tu za kibiolojia zinazoweza kupelekea kudhoofu kwa namna moja ama nyingine mwili wa mwanadamu, na ambao muda mwingi kama taifa mtazungumzia namna ya kujitibu na watu wenu na mtasahau namna ya kuweza kusonga mbele kama taifa. Kwa mantiki hiyo, ninyi kama wadau wakubwa katika sekta ya afya mmeshika vision ya dunia, mmeshika vision ya Afrika kwamba bila nyie, manake very likely tukawa tunaugua lakini hatupati tabibu. Very likely magonjwa yakawa yanakuja lakini hayajawa scientifically proved kwamba huu labda ni ugonjwa gani. Sasa nyinyi kwa utabibu huo na kwa umakini mkubwa mlionao, mjue kwamba sisi wote we walk confidently kwa sababu ninyi mnaweza kuwa ni wataalamu katika sekta ambayo sisi Tunaogelea na kuwa na amani kwamba tuna watu ambao wanaweza kutusaidia. Lakini jambo la tatu la muhimu sana, Dar es Salaam muda mfupi uliopita tulipata matabibu wa kibingwa kutoka China. Lakini vile vile pia huwa kuna forums zingine ambazo tunapata madaktari. Experience ndogo ambayo nimekuwa nayo inatuambia tutakapotangaza kwa watu wa Dar es Salaam kwamba kuna madaktari watapata, watahudumia, na pengine tukaweka neno bure au vinginevyo, historia inatuambia kwamba watu wengi sana huwa wanajaa. Kwa hiyo napenda kuwa makini kidogo kwa leo kwamba ninyi tunawashukuru kwa mambo machache ambayo wamekushataja wenzangu. Kwanza mnakuja kutuongezea uwezo kwa madaktari wetu wa kawaida na wauguzi wetu wa kawaida katika vitengo vikubwa sana vya watoto, na kwamba leo kuna infrastructures nyingi sana zimejengwa. Kwa mfano hizi za watoto wachanga zimejengwa nyingi sana, lakini kikubwa ni kwamba bado hatuna knowledge ya namna gani tunaweza tukatumia sasa zile infrastructures zetu ili tuweze kwenda sawa sawa sasa na hizi teknolojia ambazo zimewekwa. Already we have technology, lakini je, tuna utaalamu? Sasa hapo tunawashukuru nyie kwamba baada ya kuondoka kwenu, tunaamini wenzetu walioko hapa kwenye vituo vyetu vya kawaida, kwenye hospitali zetu za wilaya mtakazotumia kwenda huko, basi wenzetu wachache watapata knowledge. Na hiyo ndio inaitwa knowledge transfer, kwamba ni tunahamisha maarifa na kuyabeba maarifa kutoka kwa mtu A kuja kwa mtu B kwa teknolojia ya vifaa ile ile. Kwa leo Tanzania tuna vifaa. Lakini madaktari mtakumbuka pia kwamba leo mjadala mkubwa uliopo ni kuhusiana na masuala ya bima ya afya kwa watu wote. Huu mjadala mimi niwaombe sana RMO pamoja na wataalamu hawa mabingwa, tujitahidi kuendelea kuwa washauri wazuri wa namna tunavyoweza kuiendea sekta ya afya. Mimi ukiniuliza, moja ya sekta ambayo haipaswi kuwa na hata chembe ya siasa ni sekta ya afya, kwa sababu sekta afya ni sekta afya ni issue ya maabara, ni laboratory. Na maabara utakapoendea vizuri haidanganyi. Na maabara ili sikudanganye, majibu yake lazima yatibiwe. Sasa majibu yakianza kutibiwa kwa mlengo wa kisiasa, maana yake hatuwezi kutibu. Sio kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina gharama kubwa sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru tena kwamba mikoa yote mliozunguka Dar es Salaam pana watu wengi. Mtakwenda hospitali ya wilaya Mbagala, mtakwenda Mabwepande, mtakwenda Kivule nadhani, mtakwenda Temeke pia, mtakwenda Sinza pale, mtakuja Mnazi Mmoja hapa kwetu, si ndio? Zote hizo ni hospitali za wilaya. Watu ni wengi. Na nyie madaktari bingwa na wauguzi bingwa mnafahamu, mnapoendelea kutibu, nafikiri pale pale ni muhimu kudevelop sayansi nyingine, kujifunza ruwaza ya tabia ya wagonjwa wetu, ili mwisho wa siku mnapohitimisha, msihitimishe tu kwamba tumesaidia kuwachia knowledge ya kitabibu. Tunapenda zaidi tusikie kwamba pia imetusaidia kuanza mchakato wa pili wa research katika masuala yanayohusiana na masuala 1, 2, 3. Tukifanya namna hiyo, maana yake mtakapokuja mwakani, very likely mkawa tofauti na mlivyokuja mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ya mwaka huu yanaweza kuwasaidia kujua mnajipangaje mwakani. Sasa tukienda kwa namna hiyo, maana yake ndio tunasema research speaks, na kwamba reality inaweza ikatusaidia kuweza kumove kwenda mbele, na mwisho wa siku sasa wanasema tukaendelea kuwa wataalamu zaidi, lakini kwenye utumizi zaidi wa sayansi, matokeo ya sayansi, na ambao ndio wenzetu sasa wanafanya namna hiyo. Kwa baada ya kusema haya, nasema madaktari wa Samia wametufikia, karibuni tuwahudumie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu zetu hawa wamefika tangu jana. Jana tulikuwa nao hapa, tukaongea nao, tukawachukua, tukaenda nao kwenye zile facility ambazo kazi watafanya kule. Leo hii wako hapa. Tunashukuru sana kwa maneno yako ya baraka ya mwelekeo kwamba nini kiko Dar es Salaam Wanatakiwa waishije Dar es Salaam na wanatakiwa waishi namna gani na wafanyakazi wa hapa Dar es Salaam. Ndugu zangu, Dar es Salaam hii, Mheshimiwa kila kitu ameshasema, watu wa matabaka yote wako Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi ni kwamba Dar es Salaam hii tumewapokea kwa mikono miwili nyinyi mliofika hapa, na kwa niaba ya waganga wakuu wote wa halmashauri hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunathibitisha kwamba ndugu zetu hawa tutafanya nao kazi bega kwa bega, na tunaamini kabisa fedha ambayo ilipatikana mwaka jana milioni 55 baada ya ile grupu ya kwanza kufika, mwaka huu ni zaidi. Wakati tuko hapa, kila halmashauri wagonjwa wanapiga simu kwamba hawa madaktari wako wapi, tukawaambia wanapata baraka ya mwenye mkoa huu. Kwa tunashukuru sana kwa mawaidha hayo, na tunaamini kwamba watakuwa salama na siku ya mwisho utawaga hawa ndugu zetu wakiwa salama. Tunakushukuru sana.